Kinachotofautisha watu ulimwenguni ni ubora ulionao, excellence. Na moja kati ambayo watakatifu wa Mungu tunakwama ni kwenye ubora, excellence. Mungu atusaidie 2025. Let us be people of excellence, watu wenye ubora.
Watu wanamkimbia Yesu sio kwa sababu Yesu hawapendi, wanamkimbia Yesu kwa sababu ya maovu yaliyoko ndani yao. Na nikwambie ndugu yangu, siku ya leo hakuna msaada wowote unaopata wa kuishinda dhambi ambayo uko maishani mwako, kushinda addiction iliyoko maishani mwako kama hauna Yesu ndani ya maisha yako. Yesu asingekufa msalabani kama unaweza kujiokoa. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kutusafisha ila damu ya nani? Hakuna damu kama hiyo.
Nataka nizungumze habari ya neno la Mungu ya sehemu ya ujumbe ambao niliuzungumza Mwanza, na ndio utakuwa mfululizo wangu kwa wiki kadhaa kuanzia wiki hii. Nitazungumza katika eneo hili kwa wiki hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitafundisha zaidi ya kuhubiri, kwa hiyo uwe na amani wakati unanifuatilia. Nitataka nizungumze kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 na 18. Samueli wa kwanza sura ya 17 na 18. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka mwisho na sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka mwisho. Kwa sura ya 17 na ya 18. Fungua kuanzia mstari wa kwanza tafadhali. Nataka tusome hii mistari haraka haraka kidogo, alafu nifundishe kila ambacho nataka nifundishe katika siku ya leo. Baba, asante kwa ajili ya maandiko haya na neno naenda kuliachilia juu yetu katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Anasema wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatua katika Soko na Azeka katika Efes Damim. Mstari wa pili, naye Sauli na watu wake Israeli wakakusanyika wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Mstari wa tatu, Wafilisti wakasimama upande huu wa mlima na Waisraeli wakasimama upande huu wa mlima, na katikati yao palikuwa na bonde. Mstari wa nne, ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti, jina lake anaitwa Goliati, kutoka katika mji wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri 1. Yani ilikuwa jitu la miraba, tunaweza ukasema 6 au miraba 8. Mstari unaofuata anasema alikuwa na chepeo ya shaba kichwani mwake, na tena amevaa dirii ya shaba kifuani mwake, ambayo uzani wa dirii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 hapa kifuani kwake. Mstari wa sita anasema tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba katika kati ya mabega yake. Angalia uzito wa mkuki huo, anasema na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake kilikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Na mtu huyu kulikuwa kuna mtu ambaye amemchukulia ngao ambaye alimtangulia mbele yake. 8, naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mmetoka kupigana vita? Je, mimi si Mfilisti mmoja tu na nyinyi si watumishi wa Sauli? Basi jichagulieni mtu mmoja aje ashindane na mimi. Mstari wa 9 anasema kama akiweza kunipiga mimi na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu, lakini nikimuua ninyi mtaweza kututumikia. Mstari wa 10, na yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Mungu wa Israel, nipeni mtu tupigane naye. Kwa hiyo anawatukania Mungu wao. 11 anasema basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. 12 basi Daudi alikuwa kijana mdogo ambaye ametoka Bethlehem katika nchi ya Yuda, baba yake alikuwa anaitwa Yese. 13 anasema hivi, huyu Yese alikuwa na watoto watatu wa kiume na Daudi ni wanne, ambao walienda kupigana vitani kumsaidia Sauli kupigana vita kule. 14 anasema hivi, na huyo Daudi alikuwa mdogo wa wote na hao watatu walikuwa wakubwa wakifuatana na Sauli. 15 basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehem. 16 naye yule Mfilisti alikaribia asubuhi na jioni, akawa anawatukana kwa siku 40. 17 ndipo Yese akamwambia Daudi, nenda kawaangalie ndugu zako uone wanaendeleaje na uwapelekee mikate hii. 18 Anasema ukawampelekee yule akida pia na jibini ili uangalie ndugu zako wanaendaje. Alafu 19 anasema Sauli na watu wake wote wa Israeli walikuwa wakitoka katika bonde la Ela kila siku kwa siku 40 kumwangalia Mfilisti aliyekuwa anawatukana. Mstari wa 20, Daudi akaondoka asubuhi na mapema akiwaacha kondoo na mchungaji, akavitoa vile vitu akaenda mpaka katika eneo walilokuwa wakipigana vita. 21 anasema hivi, na hao Waisraeli na Wafilisti walijipanga siku hiyo ili kukabiliana majeshi kuona kama wanaweza wakapigana, lakini Mfilisti mmoja ndio alikuwa anawatukana Israeli wote. 22 anasema hivi, basi Daudi akaviacha vyombo akaenda mbele kabisa ili asikie jinsi wanavyotukanwa. 23 anasema hivi, hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa Goliati akatoka katika jeshi lake la Wafilisti akawatukana kwa maneno yale yale, na Daudi akayasikia. 24 na watu wote wa Israeli walipomwona yule Mfilisti walikimbia wakaogopa wakajificha katika mapango yao. 25 anasema hivi, watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametoka ili awatukane Israeli, basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha sana. Sasa kuikata habari utasoma kwa wakati wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua tuko katika mwaka wa kutamalaki, mwaka wa kutandawaa, mwaka wa kujaza, the year of occupying. Haleluya. Tunazungumza habari ya kujaza, kuingia mahali na kutamalaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati nikiwa najiandaa na ibada ya Mwanza, na Mungu alinisemesha niseme somo hili ambalo niliseme katika makanisa ya MTBC, somo ambalo litawasaidia kuweza kujua mnawezaje kuingia na kumiliki na kutamalaki. Mnajua tulianza na kina Bezaleli, si ndio eh? Na tukazungumza vitu vingi sana kuhusiana na kina Bezaleli, tukazungumza kanuni za kifedha ambazo sitaki kuzungumzia leo, lakini leo nataka tuangalie ni vitu gani sasa vilimsaidia Daudi kutawala, kuingia katika mahali ambapo hakuwepo akaingia. Katika tafsiri au yale ambayo tumeyasoma leo, unaona Daudi alikuwa ni kijana mdogo, mchungaji tu wa kondoo, mtu asiyekuwa na jina, mtu asiyekuwa na cheo, mtu ambaye hata hakukubalika sana kwenda kupigana vita. Alikuwa hana nafasi yoyote, alikuwa hana umiliki wowote, wala alikuwa hana utawala wa aina yoyote ile. Kazi yake kubwa Daudi ilikuwa ni kazi ambayo hata familia yake ilikuwa inamdharau. Kwa hiyo akampa kondoo wachache aende kuwachunga. Kwa hiyo Daudi muda mwingi alikaa mapolini akichunga kondoo. Na alipokuwa anachunga kondoo alikuwa na kinubi na zeze lake. Kwa hiyo alichokuwa anafanya ni kuwapigia kondoo mziki. Kwa hiyo kila akitunga wimbo mzuri, kama ambavyo tumewasikia kina Tomaso leo wakiimba hapa, wanaimba nyimbo nzuri zilizojaa upako wa Mungu. Daudi ametunga hizo nyimbo, anatafuta mahali pa kuimba, hana hata platform ya kuimba kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akampa fursa ya kuimba. Kwa hiyo anapiga zeze lake na kinubi na filimbi, anawapigia mbuzi. Inawezekana mbuzi walikuwa wanatikisa vichwa hivi kusikia utamu wa mziki namna hiyo, wakila wanatikisa na mikia namna hii, wanafurahia utamu wa uwepo wa Mungu ulioko katikati yao. Lakini hakuna ambaye ana recognize, anatambua ambacho Daudi anacho. Hata ilipotokea vita, Daudi alikuwa amefikisha umri wa kwenda vitani, kwa sababu katika taifa la Israeli uliruhusiwa kwenda vitani kuanzia miaka 12, ulihesabika kama mtu mzima. Lakini wakati huu tunaambiwa Daudi alikuwa na umri wa kati ya miaka 18, 16 na 18, na hakuruhusiwa kwenda vitani. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu alikuwa anataka kumpa nafasi, hakuna mtu alikuwa anataka kumpa cheo, hakuna mtu alikuwa anataka kumkubali na kumjua ya kwamba ni mtu ambaye anaweza akawa na maana. Watu kama hao ambao hata katika familia zetu wengine tuko katika namna hiyo. Familia hazitaki kutupa nafasi, maofisini hatuna recognition ya aina yoyote, maeneo yetu ya biashara hatuna mguso wa aina yoyote ile. Yaani unaweza ukaona kwamba anasema akapewa kwenda kuchunga vikondoo vichache, mifugo michache ambayo familia ilikuwa nayo. Na ukisoma huko mbele unaona hata kaka zake walikuwa wanamdharau. Maana hata alipoenda kuwasalimia amewapelekea chakula, amewapelekea kila kitu. Unajua ukionana na mdogo wako au ndugu yako, cha kwanza huwa unamkimbilia unasema wow, kaka umekuja, dada umekuja, Yaani unaona mtu anamfurahia au anamuona anasema we mwenye kiburi, we mtaabishaji, umekuja mpaka huku. Kwa hiyo walikuwa wanamuona ni mtu asiyefaa katika familia hiyo. Nazungumza na watu kama hao, watu ambao mmekatiwa tamaa, watu ambao mmekuwa rejected, watu ambao wanasema Huwezi ukakaa katika mahusiano. Watu ambao wanasema wewe huwezi ukaingia katika ndoa. Umejaribu mahusiano ya kwanza yameshindikana, kwa sababu kila unayeona anakuona you don't fit kuwa wife material, you don't fit kuwa husband material. Hufai kuwa mwajiriwa katika kampuni ya aina fulani, hufai kuwa mtumishi. Inawezekana umefungua kanisa la kwanza likashindikana, ukafungua la pili likashindikana. Umejaribu kuanza huduma hii, kufanya ile, umejaribu kuwa mwinjilisti imeshindikana, umejaribu ngoja jaribu ualimu imeshindikana, ukawa prophet, nabii. Umejaribu kutabiri lakini ukawa unashindwa, hata maneno ya utabiri hauna. Kwa nini? Kwa sababu kila wakati ukijaribu kujaribu, yani ni kama you don't fit in. Kwa hiyo Daudi alikuwa ni mtu wa jinsi hiyo, hafiti mahali popote. Kwa hiyo namna pekee ya kufanya, tunza mifugo, kaa mapolini, hata nyumbani atukuelewe. Pastor, umeajuaje haya? Unakumbuka hata Nabii Samueli alipotumwa kwenye nyumba yao kupaka mafuta, baba akaambiwa leta watoto wako wote, akawaleta wa ndugu zake wote, akamsahau mpaka Daudi. Alikuwa ni mtu ambaye amesahauliwa. Nazungumza na mtu mmoja ambaye umesahauliwa, mtu ambaye you are not accepted, mtu ambaye hakuna mtu anakukubali, mtu ambaye unaona kabisa you don't fit in. Alafu Mungu anakwambia it is your year of occupying, ni mwaka wako wa kujaza, mwaka wa kumiliki, mwaka wa kutamalaki, mwaka wa kutandawaa, mwaka wa kujaza kila mahali. Alafu unajiuliza, mimi ambaye nimekataliwa, mimi ambaye sio kitu chochote, mimi ambaye nilianza ikashindikana, nilianza biashara ya kwanza ikafunga, nikajaribu ya pili ikafunga, nimejaribu hii ya tatu na yenyewe inakaribia kufunga, nimeanza huduma kanisa hili la kwanza limeshindwa, hili la pili limeshindwa, hata hili na lenyewe wanakaribia kunifukuza. Yani uko tu ni mtu ambaye uko shagara bagara, hakuna, there is nothing good inatoka kwako. Daudi alikuwa hivyo. Kwa hiyo wanamsahau hata siku ya uapizo ambayo hakuna mzazi yeyote anaweza akasahau siku ya kuapisha watoto wake. Kwa hiyo anawapitisha, baba yake wanamuuliza, hawa ndio watoto wako wote? Anasema nadhani ndio wote. Nimekumbuka kako kamoja kako mashambani. Yule Samueli akamwambia hatutakaa chini mpaka ako katoto ambako hakana cheo, hakana hadhi, hakana hali ya namna yote katakapokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye Daudi ambaye nataka kumzungumzia. Aliwezaje kutoka katika hali hiyo aliyokuwa nayo akaingia mpaka mahali anakuwa mfalme wa taifa la Israel? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Huyo si ndio wewe? Mtu kama wewe, nazungumza habari yako wewe mwenye kampuni kadogo ambako kila mtu ukimwambia umeanza kampuni anakucheka anasema na wewe umeanza kampuni ya nini? Ya utalii. Wenzako tuna magari, tuna ma network, tuna ma connection ulimwengu mzima. Wewe ndio umekuja kuanza. You will not be able to fight the giant in the land. Hutakuwa na uwezo wa kupigana na haya mataikun yaliyoko katika ulimwengu huu. Nataka nizungumze na wewe. Unainukaje kutoka hapo ulipo na unaingia mahali ambapo unashika usukani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka tuyaangalie maisha ya huyu Daudi na tujifunze kwake. Viko vitu vingi sana. Wakati naangalia kwa haraka haraka niona vitu kama 10, 11 hivi ambavyo vilimsaidia Daudi kuinuka hapo, lakini kwa kadri tutakavyokuwa tukiendelea inawezekana tukagundua vingi zaidi. Haleluya. Sasa leo nataka nianze kuvipitia hivyo vitu. Inawezekana tusimalize vyote leo, tukaenda tu mbali, labda vitu viwili au vitatu tu kwa leo. Alafu baada ya hapo tutaendelea kujifunza huyu Daudi aliinukaje. Uko tayari? Uko tayari? Niwaone watu wanaotaka kutawala mwaka huu, watu wanaotaka kutandawaa mwaka huu, watu ambao wanataka kuingia katika nafasi zao mwaka huu. Haleluya. Daudi alikuwa na vitu kadhaa ambavyo vilimsaidia kuinuka, na hivyo vitu vikiwepo katika maisha yetu mwaka huu na miaka inayokuja, lazima tutamiliki, lazima tutatawala. Unataka kuvijua? Unataka kuvijua? Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Ninapoanza kujifunza kwa Daudi, sema ukimaanisha, ninapoanza kujifunza kwa Daudi, nisemeshe, nizungumzishe, sema na maisha yangu na uyageuze na uyabadilishe katika jina la Yesu. Amen. Jambo la kwanza ambalo tunaliona kwa Daudi ni hili: Daudi alikataa Mungu wake kuendelea kutukanwa, na kwa sababu hiyo akainuka kupigana kwa ajili ya Mungu wake. Ndio jambo la kwanza tunaloliona. Wakati Israeli yote kila asubuhi inakuja inatukanwa, Mungu wenu mjinga, na matusi mengine makubwa ambayo siwezi kuyataja hapa madhabahuni, Mungu wenu sijui hivi na hivi na hivi, wanatukana na kutukana na kutukana, wengine wote wanajificha chini ya viti. Daudi amekuja siku ya kwanza akasema mimi I cannot sit down and my God is being despised. Siwezi keti chini na wakati Mungu wangu anatukanwa Na kudharauliwa namna hii. Kwa hiyo aliamua kutanguliza kwanza Mungu wake, kumtanguliza Mungu, kumweka wa kwanza. Akasema kwa sababu hii niko tayari kupigana kwa ajili ya Mungu wangu. Na kama tunataka watu ambao wataweza kumiliki na watu watakaoweza kutawala, ni watu ambao watakuwa tayari kupigana kwa ajili ya Mungu wao ili wasimame pamoja naye katika nafasi walioko. Katika maisha yangu ya utumishi nimegundua jambo hili. Watu wengi sana wanapoinuka na kupelekwa nafasi za juu huwa wanamwacha Mungu wao, hawaendi na Mungu wao. Wakati nasoma taarifa na habari za taifa la Israel walipokuwa wanazungumzishwa kuondoka katika nchi ya Misri, walisema tutaondoka na watoto wetu na mali zetu na miungu yetu au Mungu wetu, ili tukamwabudu kule wapi? Jangwani. Watu wengi sana ni rahisi kuwa wazuri wakiwa hawana kitu. Wanafunzi mko hapa mnanisikiza, wengi ni wazuri mkiwa shuleni, wakati mnasoma, wakati hamjapata kazi, wakati hamjaaminiwa na ofisi kubwa. Lakini siku mkiaminiwa na ofisi kubwa huwa mnamsahau na kumwacha Mungu wenu kule. Hamtaki kumtambulisha Mungu wenu katika nafasi ambazo Mungu amewaweka. Mungu awasaidie sana na Mungu aweke wivu ndani yetu. Kama tunataka kumiliki, ni lazima tuwe tayari kusimama na Mungu wetu pamoja naye katika nafasi ambazo Mungu anatuinua pamoja naye. Ni lazima tuwe tayari kutetea, kudefend, kupigania ile hadhi na heshima ya Mungu wetu katika maisha yetu. Daudi akasema siwezi kukaa chini na wakati Mungu wangu na majeshi ya taifa la Israel yanatukanwa. Lakini leo kuna watu wako hapa, Mungu wao anaweza akawa anatukanwa, kanisa lao linaweza likawa anatukanwa, dini yao inaweza ikawa anatukanwa, na wamekaa tu hapo chini wanasema Mungu ajitetee. Mungu alikuwa na uwezo wa kujitetea, Mungu alikuwa na uwezo wa kujipigania, lakini alihitaji shujaa mmoja ambaye anaitwa jina lake Daudi, ili ainuke na Mungu ajidhihirishe kupitia yeye. Mungu anakusubiri wewe eneo lako la biashara. Unajua umekuwa hivyo ulivyo katika eneo lako la biashara, maana umekataa kumtambulisha Mungu wako. Wakikuuliza umeokoka, unasema naendaga endaga tu pale kanisani. Mungu anataka watu ambao watasema mimi niko hapa. Kabla sijaanza biashara wanakuona umeshika eneo lako la biashara na unaomba, unasema Baba, katika jina la Yesu Kristo, mahali hapa leo wateja watakuja, ninafungua malango yangu. Wakati wao wanaloga kwa ndumba, wakati wao wanaloga kwa miungu yao, sisi tunaloga kwa maombi katika maeneo yetu ya kazi. Wapajue ni mahali pa mlokole, wajue ni ofisi ya mlokole, wajue ni mahali ambapo nikiingia mahali pale nakutana na mtu wa Mungu. Lakini wengi wetu tukiaminiwa na nafasi kubwa, yani tunakaa mguu pande kwa Mungu, mguu pande kwa dunia. Yani tuko namna hii. Tena wakati mwingine tunavutwa vutwa kwenda wapi? Kule dunia. Nataka kujitambulisha sana, lakini waangalie wale wengine. Kuna watu wakikabidhiwa ofisi, wanamtambulisha Mungu wao, wanatengeneza mpaka maeneo yao katika ofisi zao za kumwabudu Mungu wao. Unawakuta saa 7 wametandika kilago, wanaomba wazi wazi bila kumwogopa mtu yeyote. Ila sisi tukiingia unajifanya kama vile uendagi hata kanisani. Yaani unajifanya kama vile humjui hata Mungu wako. Yaani uko uko tu, mtambulishe Mungu wako. Fight for your God. Kuna watu leo hapa wanikianza ni wafanyabiashara wako katika hata mji wetu wa Moshi, ambao asubuhi unakuta kabisa kwenye maduka yao wanasujudia kabisa miungu yao, alafu ndio wanaanza biashara. Wengine wanafika, kuna wengine wana maduka yao, ukienda saa 7 mchana wamefunga, wameenda kwenye ibada za Mungu wao. Mungu kwanza. Na ni lazima tuwe tayari kuinua na kutetea hadhi ya Mungu wetu kwanza. Tumuonyeshe Mungu wetu, tuonyeshe Ukristo wetu. Ndani ya ofisi yako wajue umeokoka. Ndani ya biashara yako wajue umeokoka. Lakini wewe mara wamekuambia ujinga ujinga hivi vya kipepo na kishetani, unakuta na wewe umekiweka kwenye biashara yako. Unakuta mtu anauza biashara, amechukua na kijiti, ameweka kwenye hela zake. Eti nazuia chuma ule. Wewe mjinga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ikifika jioni anasemaga saizi sitoagi change. Wewe vipi? Can you imagine? Yaani mtu mlokole umejazwa Roho Mtakatifu, inafika jioni sitoagi change saizi. Ikifika saa 11 jioni hatutoagi change. Ha? Kwa hiyo umekubaliana na miungu yao. Kama kuna miungu inaweza ikaja ikaiba kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema, I cannot sit down and my God is mocked. Siwezi kukaa chini na Mungu wangu anatukanwa. Siwezi. Nafanya hii biashara yote. Daudi alikuwa anafanya biashara ile yote sio kwa jina lake ili apate umaarufu. Hakuwa anafanya hivyo. Alikuwa anafanya ili Mungu wake ainuliwe. Kwa nini biashara yako haiendi mbali? Kwa sababu umefanya ili kuinua jina lako na sio kuinua jina la Mungu wako. Fanya kuinua jina la Mungu wako na uone ya kwamba Mungu akiinuliwa kama atakuacha vile ulivyo. Shida yako umepambana sana kuinua jina lako. Umepambana sana kuinua hadhi yako na status yako. Unajaribu kujipa status, unajaribu kujipa hadhi, unajaribu kujipa namna fulani za wewe mwenyewe, yani ukubaliki katika jamii. Sikiliza, anayekufanya unakubalika ni Mungu, sio wewe. Sisemi msiache, msitangaze, kutangaza ni sawa, lakini baada ya kumweka Mungu wa kwanza kwanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unamkuta mtu anafanya biashara, ni mlokole, anafanya biashara ya vyakula, alafu pale anauza na kapombe kidogo, anauza na sigara kidogo. Ukimwambia, anasema mchungaji, unajua hapa watu hawawezi wakaja kununua, kwa hiyo nimeweka hivi ili niwavute. Kwa nini usiamini ya kwamba unaweza usiviweke na wakaja? Uwezi ukataka kuwa wa kidunia alafu utegemea kwamba Mungu atahusika na maisha yako. Mungu awasaidie na Mungu atusaidie tufike mahali biashara zetu, kazi zetu na tunavyovifanya vimtambulishe Mungu wetu. Tusimwonee haya. Yesu Kristo akasema hivi, yeyote atakayenionea haya mbele za wanadamu, mimi pia nitamwonea haya mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Usimwonee haya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kampuni ni ya kwako. Ukianza vikao hakuna hata maombi, hakuna hata sala, alafu unategemea Mungu aingilie kati akupigie, akutetee. Anakuteteaje? Kampuni ni ya kwako, umeamua kumweka Mungu pembeni. Tuache zile za watu wengine, ya kwako. Hakuna hata sala, hakuna hata maombi. Asubuhi mpaka jioni miziki ya kidunia inapigwa kwenye biashara yako. Sana mchungaji, napiga niwavute watu, wakisikia nyimbo za Mungu watakimbia mahali hapa, wapiga. Kuna watu wataanza, naenda kwa mlokole, na watakuja kwa mlokole. Shida yako umetaka kuwa kidunia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata katika nafasi za kiofisi ulizopewa unaishi kidunia dunia tu. Uaminiki. Wakikupatia hela kaweke mafuta kwenye gari ni ya shilingi 50,000, unaweka shilingi 35,000, 15,000 unaweka mfukoni, unamwambia yule wa sheri nipatie risiti ya 50,000. Alafu unategemea Mungu atakuinua. Mungu hafanyi kazi na wakora. Mungu hafanyi kazi na majambazi. Bwana asifiwe. Mtambulishe Mungu wako. Daudi akasema, I cannot sit down here and my God is mocked. Nilihuzunika sana, nafikiri karibia mwezi mmoja umepita. Kuna mtu mmoja akanipigia simu jioni. Ananipigia anasema mchungaji, anasema Bwana asifiwe mchungaji, huko Fountain Radio. Nikamwambia natafuta mtu wa kufanya naye kazi lakini asiwe mlokole. Sorry, asiwe Mkristo. Nilijiuliza maswali sana. Akaniambia naomba nitafutie lakini asiwe Mkristo. Nikamwambia na mimi hapa hapa, nikamgeuzia kibao pale pale. Nikamwambia kwa nini asiwe Mkristo? Akasema unajua nini? Nikamwambia sikiliza, mimi naweza nikakupatia Mkristo na ambaye yuko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini vingine ukivifuatilia ni kweli. Ni kweli. Nikampigia mmoja wa watoto wangu hapa nikamwambia chukua hii namba, wapigie alafu ambie Pastor Dickson kaniambia nije katika hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaweza ukaona kwamba tumefika mpaka mahali watu wengine wanatukinai. Unajitambulisha, mtu mwingine unamwaminisha mahali, unamtambulisha ameokoka, akifika pale anafanya kazi kama mpagani. Alafu unategemea utatendwa, unategemea utapandishwa cheo ofisini kwako uwe boss wa hiyo ofisi. Hauwezi ukawa. Unapewa kazi ambayo itaisha leo, unaimaliza baada ya siku 3. Halafu unamkuta mtu yuko kwenye Biblia anasoma, anaomba. Sisemi ni mbaya kuomba, kusoma Biblia saa za kazi, sijasema hivyo. Ninachokisema hivyo, kama unasoma to the expense ya kazi unayoaminiwa kufanya, Umepotea. Onyesha kwa bidii, onyesha kwa mfano. Sisi ni kielelezo. Mtu afike mahali aseme, oh, nawataka watu wa jinsi hii, watu waliookoka, vijana kama hawa. Nakumbuka tulienda, nafikiri ni kule sijui ni msibani au ni wapi, vijana wote ambao tunawatanguliza kwenye misiba yote, hata kule kwa baba na hata kwa mama, wanasema wale vijana wako walipofika mahali hapa, hali ya hapa ilibadilika. Tunataka watu wa jinsi hiyo, watu ambao wakiingia mahali, wakina Paulo wanauliza wale waliogeuza ulimwengu wamefika hata huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Can you be trusted kumtetea Mungu wako katika eneo lako la kazi? Can you be trusted kumtetea Mungu wako katika ndoa yako? Uko katika ndoa, mwanamume mpaka anajiuliza, hivi nilitoka wapi na mwanamke huyu? Kwa sababu kweli una jina umeokoka, lakini matendo yako mpagani wa kutupwa shimoni. Alafu unategemea ya kwamba Mungu atainuka akutetee uweze kutandawa, uweze kumiliki. Mungu atusaidie sana. Daudi akasema, I cannot sit down na Mungu wangu anatukanwa. Mungu atusaidie sana kuanzia 2025 na miaka inayoenda mbele yetu. Kama kuna vitu ambavyo viko katika maisha yetu na vinasababisha Mungu wetu atukanwe, tuviache. Tuviache. Vijana wengi sana walikuja, mimi nimewaombea wengine waingie katika nafasi za kiuongozi. Wazuri sana kabla hawajaingia kwenye nafasi za kiuongozi. Wazuri kweli kabla hawajaaminiwa na madaraka, lakini wape madaraka. Vijana wengi kweli nimekutana nao, wengine wakiwa na maisha ya chini sana, wazuri kweli na wanampenda Mungu kweli kabla hawajainuka, lakini wape fedha, wape madaraka, wainuke tu kidogo, yaani ndio unaona mapembe yao na vitu vyao vyote. Unashangaa huyu mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu akosi ibada, leo saa ya ibada namkuta, yani unamkuta mahali anafanya kitu mpaka wewe mwenyewe unajiuliza, hivi hii si saa ya ibada? Huyu anafanya nini hapa? Unatamani ushuke kwenye gari umtandike viboko, lakini ndio uwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio uwezi, mtoto ameshakuwa. Unajua kuna mtoto akifika uwezi ukatumia kiboko tena, unatumia maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unamsemesha na kumsemesha na kumsemesha, lakini hamu ya ibada, hamu ya maisha matakatifu. Sikiliza, chochote ulichokipokea kutoka kwa Mungu unakisustain kutoka kwa Mungu. Uwezi ukakidumisha ulichokipokea katika maombi nje ya maombi. Mme ulimpata magotini kwenye maombi, unakaa naye na kudumu naye kwenye maombi. Sasa wewe endelea na hayo ulioambiwa na makungwi, kazana tu. Songa, songa mbele tu ndio utanielewa. Wewe ulimtoa kwenye maombi alafu leo unakazana na makungwi, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huduma uliizaa magotini kwenye maombi, leo unataka kuiendesha kidunia. Kazana, songa tu, tutakutana hapo mbele, tutaelewana tu. Cheo, kazi, tulifunga tukaomba, ukaajiriwa kwenye hiyo kampuni. Leo nini kinakuaminisha ya kwamba unaweza ukaendelea kuishikilia hiyo kazi bila maombi, bila ibada? Nini kinakuaminisha? Daudi akasema siwezi kukaa hapa Mungu wangu akitukana. Watu wengi kwa nini hawamiliki na kutawala? Mungu ni wa mwisho, sio wa kwanza katika maisha yenu. Je, swali langu kwako, Mungu ni wa kwanza katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize jirani yako, Mungu ni wangapi kwako? Daudi akasema sitakaa hapa. Angalia ule nafikiri ni mstari wa 13 14, angalia pale. 13 14 anasemaje pale? Angalia 13 na 14 anasemaje pale? Tusome pale. Samueli wa kwanza sura ya 17. Anasemaje pale? Angalia. Aha. Hallelujah. Mmeondoka tena? Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza 13 sura ya 17 mstari wa 13 na 14, sio 25. Bwana asifiwe. Angalia pale. Wale watoto wa mstari wa 14 anasemaje? 14 anasema hivi, angalia 14. Naye Daudi alikuwa mdogo wa wote na hao watatu walikuwa wakubwa kwake. 15 15. Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi. 16 Angalia 16 pale. Anasema yule Mfilisti akatoka akakaribia jena akawa 17, angalia 17, 18, 10, 20, angalia 20. 20 anasemaje? 20. Nataka pale ambapo Daudi akaondoka asubuhi na mapema akiwaacha kondoo. 21, nataka pale alipouliza atafanyiwa nini. Ni 21, 20 ngapi pale? Bwana asifiwe. Aha, 25. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa akatokea, jina lake ni yule Mfilisti, jina lake ni Goliati. Akayasikia maneno yote ambayo alikuwa akisema na jinsi alivyotukana. 24. Na watu wote walipo Israeli walipomwona wakamkimbia. 25 anasemaje? Na watu wote wa Israeli wakasema, je, mmemwona huyo ili anatukana? Alafu wakauliza, akasema hivi ndivyo mfalme alitangaza mpaka dau, lakini hakuna mtu ambaye anainuka ili kulichukua dau, kwa sababu hakuna aliye tayari kumdefend, kulinda jina na hadhi ya Mungu wao. 26, angalia pale. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu naye akasema, je, atafanyiwaje mtu atakayemuua huyu Mfilisti? Anatafuta second confirmation. Nitafanyiwaje mimi nikiinuka? 27, angalia. Nao watu wakamjibu hivyo hivyo. 28, angalia 28. Angalia. Ndipo kaka yake akamuona akamkimbia. Tuluke mpaka 32. Luka 32. 32. Daudi anamwambia hivi mfalme, angalia 32. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu awaye yote kwa ajili ya huyu Mfilisti. Mimi mtumishi wako nitakwenda na kupigana naye. Daudi anajitoa mwanga, anasema siwezi, I cannot stand here and my God is mocked. Siwezi kusimama hapa na Mungu wangu anatukana. Angalia 33, yule mfalme akataka kumjaribisha. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kwenda kupigana na huyu Mfilisti, maana wewe ni kijana mdogo tu na huyu mtu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Kwa hiyo walimuona haqualify. Lakini Daudi akasema hapana, pamoja na kwamba nje naonekana siwezi kufanya chochote, lakini namwamini Mungu wangu kwamba naweza nikafanya mambo makuu. Kuna watu hapa mnaonekana watu wanawadharau, watu wamewatukana, lakini wewe unajua ndani yangu I can defend my God. Anzia pale ulipo, anza kufanya kile unachosikia Mungu wako anakusemesha ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni ibada, wahi ofisini kwako, anza kuombea ofisi. Kama ni biashara, wahi kwenye biashara yako, anza kuombea biashara. Kama ni kazi, iombee. Kama ni ndoa, omba. Anza kumwombea mume wako, anza kuombea mke wako, anza kuombea watoto wako, anza kuinua madhabahu ya Mungu aliye hai katika maisha yako, alafu uone ya kwamba Mungu hatainuka na kutetea maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo cha kwanza, uwe tayari kulinda hadhi ya Mungu wako na kulipigania jina lake, na Mungu atainuka na kukufanya uweze kutawala na kumiliki. Viongozi mlioko hapa katika nafasi mbalimbali za kiserikali, nafasi mbalimbali za kisiasa, msicompromise. Hebu mwambie jirani yako, msishushe kiwango. Usimwache Mungu wako. Oh, watanielewaje sasa hii taasisi ya watu, mimi nikianza kuleta mambo ya kilokole, wanasemaga mambo ya kilokole lokole. Peleka mambo ya kilokole lokole. Kuna mahali fulani nilikuwaga mimi nimeajiriwa. Kila ikifika saa 10 jioni, saa 9, saa 10 jioni ndio bosi wangu anatangaza kikao. Siku moja nilimwendea nikamwambia, sikiliza, mimi unayeniona Jumatatu, Jumatano na Ijumaa natakiwa kanisani. Muda wa kazi nilioajiriwa hapa ni mpaka saa 10:30. Kwa hiyo ukitangaza kikao ikifika saa 10:30 utanisamee, nitainuka naenda kanisani. Kwa mchungaji watakufukuza. Tufuate sheria. Kama ni kikao ni cha maana sana, kwani tusikifanye asubuhi? Kwa nini kisubiri mpaka jioni saa ya kutaka kutoka ndio tunakifanya mpaka saa 11 na karibia na muda wa kutoka? Kamwambia haiwezekani. Kama ni cha maana sana tukifanya asubuhi. Mke wangu kuna mahali alikuwa ameajiriwa huyo, ikifika saa 10 jioni, saa 9 ndio analetewa kazi zinazompeleka mpaka saa 1. Nikamwambia ndugu yangu, hapa kinachotafutwa ni wewe uparalyze, unakufa kiroho. Nikamwambia kataa hii hali. Akaniambia sasa unajua wale ni mabosi wangu. Alikuwa mtu mdogo sana kwenye ofisi ya kazi. Nikamwambia tuanze maombi, tuiombee hii hali, lazima igeuke. Kama hicho wanachokitaka ukifanye ni kuanzia kifanyike asubuhi. Waligeuza wakugeuza? Waligeuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanageuza. Usione hali imekaa tu afu wewe unakubaliana nayo. Wewe umejiajiri mwenyewe, hujauza tangu asubuhi mpaka jioni.
Eti ikifika saa 9 jioni, saa 10 ndio wateja mchwara wanaanza kujifanya wanakuja kwenye duka yako wananunua saa 9, saa 10, saa 11, saa ya ibada imefika, unasema sijauza tangia asubuhi, ngoja niuzeuze mpaka saa 1. Sikiliza, una uwezo wa kuwakomande waanze kuja asubuhi. Tuwageuze waanze kuja asubuhi. Hiyo ni ajenda na mpango wa shetani, usiende ibadani. Sasa wewe umeikubali. Unajua mchungaji, ndio wanatoka makazini sasa hivi, ndio wanaweza wakanunua kabla hawajaenda makazini, wanaweza wakanunua weekend. Tuwa command. Bwana asifiwe. Wanaweza wakaanza kukuambia uwapelekee delivery service. Sema tumeona duka lako ni nzuri, unatuuzia vitu vizuri, basi nitakuwa namtuma bodaboda saa 6 mchana, anabeba begi anakupelekea. Kwa nini asimtume? Inawezekana. Shida yako hujaomba, shida yako hujaamuru, shida yako umeona ya kwamba ibada sio lolote si chochote, biashara kwanza. Shauri yako, songa mbele, tutakutana hapo mbele, tutaelewana tu. Unakaa katikati ya watu wenye miungu ndio utaelewa. Mungu wa mtu mwenye nguvu ndiye anayetawala. Madhabahu yenye nguvu ndio inayotawala. Wewe ya kwako uirishi kwa sala, uirishi kwa maombi, utoi sadaka. Endelea. Tutaelewana tu. Uihudumii, tutaelewana tu. Tutakutana hapo mbele, tutaelewana tu. Tutaelewana vizuri kabisa. Pale ambapo una invest milioni 20, unakuja kukuta zimebakia milioni 3. Ndio utaelewa. Mungu wa mtu mwenye nguvu ndiye anayetawala. Pale ambapo litatukia utajiri wa wana wa Mungu utakapohamia kwa mataifa, wakati ilitakiwa iwe kinyume, utoke kwa mataifa uhamie kwako, ndio utaelewa. Bwana asifiwe. Natafuta watu wenye wivu wa Mungu, watu watakao kuwa na hasira ya kusema nataka Mungu wangu ajulikane na aonekane eneo langu la kazi, ajulikane mtaani kwangu, ajulikane mahali ninapoishi. Ukianza maombi nyumbani kwako anakwambia unatupigia kelele, wakati kuna libaa fulani hapo linapiga makelele, wao walisemaje linapiga kelele. Si unalifunga tu? Na wauliza, si mnalifunga tu? Bwana Yesu asifiwe sana. Au nataka nikufundishe namna ya kufunga? Maana hili kanisa lilianza kwa kufunga baa. Sijui kama unajua. Sisi tulifungaga baa. Kwa hiyo upako wa kufunga mabaa tunao. Usinichokoze. Usinichokoze wala usiniingilie. Ukiniingilia tunaifunga na tunaihamisha na unaondoka mwenyewe tu, wala hata utasukuma, utaondoka mwenyewe. Kwa hiyo tusisumbuane. Tusiingiliane line za kazi. Hebu mwambie yako tusiingiliane line ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Natafuta watu wenye wivu wa Bwana. Yesu Kristo alipokuwa anatabiriwa kwamba anakuja duniani, akasema na wivu wa Bwana utamla. Wewe unaliwa na wivu wa nini? Muulize jirani yako, unaliwa na wivu wa nini? Unamwambia wivu mume wako hata uombe. Unakalia kulinda tu, unachunga SMS, unachunga alienda kumuona nani. Sikiliza, utazichunga sana. Na hazitasaidia. Piga magoti, omba. Shauri yako. We kaa tu hapo kutegeshea simu imeingia hivi nione ni nani kapigiwa. Shauri yako. Ndio utakapoelewa kwamba mwanadamu hachungwi. Mwanadamu afanyaje? Mwenye uwezo wa kumweza mwanadamu ni mmoja tu, Mungu tu. Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 anasema maneno haya, moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote na ndani yake una ugonjwa wa kufisha, hakuna mtu anaujua. Kwa hiyo wewe huwezi ukaujua hata ugonjwa ulioko ndani yake. Mme wako kama ameingia na ugonjwa wa ngono, wewe huwezi ukamsaidia. Yesu pekee anaweza akamsaidia. Hivi mmenielewa nyewe watu? Mnanielewa nyewe watu? Kuchunga simu hakuwezi kusaidia. Piga magoti, omba. Yeremia 33:3 anasema niite nami nitakuitikia, kisha mimi nitakuonyesha mambo makubwa. Mungu anaweza akageuza mioyo, akageuza mioyo ya watu, akageuza hali, akageuza mazingira. Jifunze kumweka Mungu wa kwanza kwako. Zaburi ya 121:1 anasema hivi, nitayainua macho yangu kwa sababu msaada wangu unatoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo ukimuinua Mungu, Zaburi ya 60 mstari wa 12 anasema hivi, kwa msaada wa Bwana utatenda mambo. Kwa hiyo Mungu anapoinuliwa juu katika maisha yako, yeye anakusababisha mtende mambo nini?
Makubwa. Zaburi ya 20 mstari wa 7 anasema hivi, wengine wanataja magari, wengine wanataja vitu mbalimbali, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wa majeshi. Kwa hiyo lazima ujifunze kulitaja jina la Bwana Mungu wa majeshi. Lazima uanze kujifunza kuwaza na kutenda kwa habari ya Mungu wako. Kitabu cha Naumu sura ya 1 mstari wa 9 anauliza maneno haya, mnawaza nini kwa ajili ya Bwana? Mungu anataka watu wanaomwazia, watu watakaofanya kwa ajili yake. Unawaza nini kwa ajili ya Bwana? Naumu 1:9. Nini unawaza? Hebu ngoja nikwambie, unawaza nini kwa ajili ya Bwana? Mwambie unawaza nini kwa ajili ya Bwana? Mathayo Mtakatifu 6:33 anasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Mathayo 6:33. Mtafute kwanza Mungu, Mungu akiwa wa kwanza katika maisha yako, mengine yote yata align. Bwana asifiwe sana. Vitu vyote duniani ni sufuri. Hebu sema sufuri. Chochote duniani unachokiona, gari ni sufuri, nyumba ni sufuri, kiwanja ni sufuri, watoto ni sufuri, chochote unachokiona duniani ni sufuri. Kwa hiyo ukitanguliza masufuri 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 masufuri, alafu ukamleta Mungu kule ukaweka moja, unabaki na moja yako. Lakini ukimweka Mungu moja, alafu ukaziweka sufuri, gari, nikaweka mtoto gari, sufuri nyingine, nikaweka nyumba, sufuri nyingine. Kila sufuri ninayoiongeza inaniongezea thamani. Naanza na shilingi 10, shilingi 100, shilingi 1000, shilingi 10,000, shilingi 100,000, shilingi milioni 1, shilingi milioni 10, shilingi milioni 100, shilingi bilioni 1. Yaani kila ninayoiongeza sufuri inanitengenezea thamani. Shida yako umetanguliza masufuri, alafu ukaweka Mungu mwisho. Kanuni, mtangulize Mungu kwanza, alafu weka masufuri. Hesabu rahisi. Hivi mnaelewa? Hivi mnaona watu wanavyokuwa matajiri eh? Si mmeona ni rahisi sana kuwa tajiri eh? Hivi mmeona rahisi sana kuwa tajiri? Mwaka huu nataka nikafanye kazi sana ninunue kiwanja. Wewe ulishindwa kuelewa kwamba Mungu anaweza akatoa kiwanja ambacho hujakilipia. Ndio shida yako tu. Kwa hiyo Mungu anasema ngoja atangulize sufuri. Ila mtu mwingine anasema mwaka huu nataka nifanye kazi mwaka huu. Mwaka jana nilitoa pledge yangu, ahadi yangu ya mwaka shilingi milioni 1. Mwaka huu nataka niongeze zifike milioni 5. Mungu anasema kaigonga moja. Chap. Kiwanja chake hicho nataka kununua shilingi ngapi? Milioni 3. Mimi nampa cha milioni 10, ila atakinunua kwa milioni 1.5. Hivi umeona hiyo hesabu ya Mungu inavyokaa? Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nyinyi watu mnanielewa? Mimi nazungumza a practical life. Nazungumza maisha ambayo nimemshuhudia Mungu akifanya. Mimi kuna vitu na miliki ambavyo ni vya mamilioni lakini nivinunua kwa mashilingi. Si kama mnanielewa nyie watu, si kama mnanielewa ninachokizungumza. Shida yako umetanguliza masufuri. Tanguliza moja, mweke Mungu wa kwanza. Ikifika saa ya ibada, kazi itafungwa, tunaenda ibadani kwanza. Tutakuja kuendelea baadaye. Ikifika kumtolea Mungu kwanza, cha kwangu kitasubiri baadaye. Halafu uweze kuona ya kwamba Mungu hawezi kufanya. Mlisikia hapa tukiwa tunazungumza shuhuda, sijui ni Faith, sijui ni nani alizungumza hapa, alikuwa anamwamini sijui Mungu kwa habari ya kiwanja. Anafika mpaka Disemba ngapi ulifika? Ulikuwa na kiwanja? Ulipigiwa kiwanja umepata hukupata? Ulilipa shilingi moja hata sumni? Hukulipa. Sasa Mungu anaweza akakupatia shida yako, wewe umeangalia hela yako inaweza kanunua kiwanja bila kujua kwamba kuna hela ya Mungu inaweza kanunua kiwanja. Nyie watu mnanielewa? Wivu wa Bwana. Kanisa ni maskini leo. Kanisa lina hali mbaya leo kwa sababu kuna watu hawajainuka wenye wivu wa Bwana. Kiona watu wengine wanafanya wamejenga kanisa zuri, la kwenu mmejenga? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, mimi nadhani maisha yangu ni magumu kwa sababu niko Tanzania. Nikienda Ulaya mimi nafikiri maisha yangu yatabadilika. Kuna watu wameenda Ulaya na wamerudi na sufuri. Au nikutajie? Niwataje? Ukienda Ulaya ukatanguliza masufuri, unarudi sufuri. Ila ukienda ukaitanguliza Mungu kwanza, alafu kila unachokiongeza ni sufuri tu. Sufuri tu. Unarudi na mamilioni hapo, unarudi na maisha tofauti na hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi alikuwa na wivu, siwezi kukaa chini na Mungu wangu Anatukanwa. Jambo la pili ambalo lilimsababisha Daudi akafanikiwa, alikuwa na roho ya uthubutu. Daring spirit. Roho ya nini? Mwambie jirani yako, roho ya uthubutu. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 32, Daudi anamwambia mfalme hivi, asizimie mtu yeyote hapa, mimi nitakwenda kupigana naye. Asizimie mtu, mimi mtumishi wako naenda kupigana naye. Mfalme akamvuta pembeni akamwambia, bwana mdogo, ngoja kidogo, watu wasikusikie sana, sogea hapa. 33, angalia alichomwambia. Akamwambia Sauli, akamwambia Daudi, huwezi wewe kwenda kupigana na huyu mtu, maana wewe ni kijana mdogo tu na huyu mtu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia, sikiliza, 34, angalia. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alipokuwa akichunga zile kondoo chache za baba yake, alipokuja simba au dubu akamkamata mwana-kondoo katika lile kundi. 35, mimi nilitoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, nikararua, nikamshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Daudi anaeleza. Alafu sikiliza, 30 na ngapi ile? 36. Mtumishi wako alimuua dubu, akamuua na simba. Sawa? Na huyu Mfilisti asiyetailiwa atakuwa kama mmoja wa hao. Alithubutu. Bwana asifiwe. Daring spirit. Kuna watu mna hela hapa ziko benki na mnaogopa kuanza biashara kwa sababu mnaogopa zitapotea. Kuna watu hapa, kijana umefikisha miaka 35 unataka kuoa, lakini kila siku ukiangalia wadada na story unazosikia huko mtaani wanakuambia atakuzingua. Unaanza mahusiano ya kwanza unapiga chini, unaanza mengine unapiga chini, unaanza mengine unapiga chini. Kuna kadada hapa huko unachagua wanaume kama nyanya mbichi. Huyu wa kwanza anakaaka unapiga chini, huyu anaka, yani wote watakuja kama hizo nyanya mbichi. Kazi yako ni kupiga magoti na kuanza kumtengeneza vile unataka Mungu anakuonyesha awe. Pastor Dennis huyu hapa alikaa na mchumba wake miaka mingapi? 7, 9. Ulipoingia hebu nikuulize mambo yakoje? Ameanza 9, miaka 9 kwenye mahusiano. Leo anakuja kwenye ndoa ni kama anaanza sufuri, anaanza moja. Huwezi ukaelewa moyo wa mwanadamu. Sasa sisemi uelewe na mtu yeyote. Mimi sijasema hivyo. Ila ninachosema hiyo tabia yako ya kuchagua chagua na kukataa watu itakufikisha pabaya. Mwaka huu ni mwaka wako wa kuolewa. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sema huu ni mwaka wangu wa kuolewa. Oh, unajua mchungaji, huyo hana kazi. Oh, huyu mimi natafuta mtu mwenye kazi, anaendesha na gari. Alafu Mungu kweli anakuletea asiye na kazi, unampiga chini. Alafu anakuja yule ambaye unamtaka mwenyewe, mwenye gari, mwenye kazi, alafu unaongea. Ukiingia tu hivi umechumbiwa, amelipa mahali kwenu, gari nimepata ajali. Na nyie bahati mbaya mahali ilipokuja mkaila. Kwa hiyo hamna hela ya watu ya kurufanyaje? Ya kurudisha mahali. Amekuoa tu mwezi wa kwanza amefukuzwa kazi. Yule ulimuona hana kazi, kaenda kwa dada mmoja aliyemuelewa. Oh, haleluya. Alimuona, akaona kazi ndani yake, akaona gari ndani yake, akaona maisha, akaona nyumba ndani yake, akamkubali. Wakati anasema, wewe unaolewaje na huyu kijana hana mbele hana nyuma? Wewe ndio unaona hana mbele hana nyuma, mimi naona hana mbele na ninaona ana nyuma. Oh, haleluya. Walikwambia hivyo, kesho ndio wanashangaa. Ameanza anakamkokoteni kwake, anauza mkaa kwenye baskeli. Kesho kanunua bodaboda, anakimbiza watu huku na huku. Kesho kutwa huyo kakutoa kwenye nyumba ya kupangisha, amekupeleka kwenye kiwanja cha 20 kwa 20, mmejenga ka self contain hako. Sawa kabisa, jina la Bwana libarikiwe. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, anakwambia mwanangu na mke wangu nataka kuteremsha bonge hapa. Unajiuliza huyu bodaboda tu Kesho amekujengea jumba, unakaa kama mwanamke aliyeajiriwa na bosi fulani, lakini mume wako anaendesha bodaboda. Sio kazi inayokulisha, sio kile unachokifanya kinacholeta income katika maisha yako. Mhubiri anasema nimeona jambo katika dunia hii, wale wenye hadhi, wenye heshima wanatembea kwa miguu, wale wasiokuwa na chochote wanatembea juu ya farasi. Nimekuja kusema wakati na bahati huwa vinawapata wote, lakini mnapokaa wawili, katika kitabu cha Mhubiri sura ya 4 anasema heri wawili kuliko mmoja. Hajafanikiwa kwa sababu yuko peke yake, lakini mkisha kuwa wawili, heri wawili kuliko mmoja, maana watapata ijara iliyo nini? Njema. You can create your future. Wazazi acheni hizi, oh, mtoto wangu mpaka uniletee mtu aliyemaliza masters, aliyemaliza PhD. Wewe unayo? Wewe mwenyewe darasa la 7 ulijitahidi sana ukapata ka diploma. Unataka mkwe mwenye masters na PhD. Wewe unayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi wengine bwana, mwambie wazazi wengine bwana. Wewe mwenyewe unajua mahali ya kumuoa mke wako, mke alikuchangia. Na kusemesha. Alafu wewe mkwe anakuja anachumbia mtoto wako, unampangia mahali kama unauza mtoto. Wewe mwenyewe ulichangiwa mahali. Na mpaka leo hujamaliza mahali unadaiwa. Kuna watu mna madeni ya mahali hapa. Mwaka huu kama unadaiwa mahali, kalipe. Mgeukie jirani yako mwambie kalipe mahali ya watu. Ni kukosa adabu kukaa na mtoto wa watu ambaye hujammalizia kumlipia mahali. Kalipe mahali. Ni aibu baba unakuja kulipiwa mahali na watoto wako. Siku umekufa ndio anaambia hazikwi mtu hapa mpaka mahali imelipwa. Ni aibu. Marehemu anadaiwa nini? Mahali. Wewe. Mimi najua mama mkwe wangu yuko hapa. Mama unanidai? Maana tulitaka tumalize hili deni leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Alithubutu. Watu wengi sana mnashindwa kwenda mbali maana amthubutu. Oh, unajua mchungaji, maisha magumu sasa ni, lakini una hela kila siku unakulaga shilingi 5,000, 10,000. Kwani usinunue unga ukakanda mandazi ukaanza kuzungusha mandazi? Thubutu uone Mungu kama hatabariki kazi za mikono yako. Mungu hajasema atakubariki, Mungu amesema atabariki kazi za mikono yako. Hakuna kazi utakayoanza kuifanya ambayo Mungu hataibariki. Thubutu. Oh, mchungaji, unajua mimi nimemaliza degree yangu, hakuna kazi. Kauze mkaa. Kachukue bodaboda ya mkopo. Mungu anachohitaji ni kazi. Oh, nailaumu serikali haijanipa kazi. Sikiliza, utailaumu sana. Utailaumu sana. Yenyewe serikali imefika mahali hata haina mawazo. Yaani imefika mahali inajiuliza sasa hao watu wote wanaomaliza tunawapaje kazi? Wenyewe, yani wamefika hapo. Mnawatwika watu mzigo bure. Jiongeze. Jiongeze. Sasa hivi tunaingia kipindi cha kilimo, katafute mashamba, watu wanalima kule mashambani, nenda kalime, shika jembe. Uone kama watakupa 10,000, 15,000 ya kulima. Alafu tuone kama maisha hayatakwenda. Ila shida yako nataka kukaa tu nyumbani kwa baba yako kwenye TV sio ya kwako, ya baba. Unabadilisha, alafu jioni baba DSTV imeisha. Ni aibu, mtoto umemaliza degree unampigia baba simu jioni kuuliza DSTV. Mtoto anayejiongeza ni yule baba, nilienda kubeba zege wiki hii 65,000 hii hapa, tununue DSTV ya wiki hii. Alafu jioni unaangalia mpira, hata ukiwaambia badilisheni channel, weka ya mpira. Una halali ya kuambia badilisheni channel, wekeni ya mpira. Wewe unatuambia tubadilishe channel tuweke ya mpira, hata hujawahi kuchangia hata 10,000. Wewe vipi wewe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka watu watakao thubutu.
Bwana asifiwe sana. Watu wanafanyaje? Wanathubutu. Daudi alithubutu, akasema asizimie mtu hapa. Tunapozungumza mwaka wa kutandawaa, thubutu. Dani, anza biashara mpya mwaka huu. Anamo, tafuta kiwanja, jenga mwaka huu. Editor, fikiria kampuni, fikiria kitu cha kufanya mwaka huu. Anza na mtaji mdogo ulio nao. Biblia inasema usizidharau siku za mwanzo mdogo. Anzia pale ulipo. Shida yenu mnataka kuanzia pa juu, anzia pale ulipo. Mungu awasaidie. Natamka makampuni yainuke mwaka huu. Natamka mawazo mapya yainuke mwaka huu. Natamka jambo la kimungu liinuke ndani yako mwaka huu. Na unapoinuka kuanza kulifanya, malaika wa Bwana wakimbizane pamoja nao ili kuhakikisha ya kwamba wanalifanya. Malango ya mataifa yafunguke mbele yako. Mungu akuletee mabaraka, akuletee miujiza, atende mambo makuu katika jina la Yesu Kristo. Choka hali uliopo, choka mazingira uliopo, choka hali iliyokuzunguka, mwambie Bwana, natamani uingilie kati katika jina la Yesu Kristo. Si unaweza ukasimama pale ulipo ukamwambia Bwana, unataka kuthubutu kufanya nini mwaka huu? Nini unataka kuthubutu kufanya mwaka huu? Kuna watu tangu mwaka umeanza umesikia tu biashara biashara. Kuna watu umesikia tu peleka barua za kazi. Kuna watu tu umesikia ukiambiwa jambo fulani, nenda kwenye huduma, nenda kwenye huduma, fungua kanisa, fungua kanisa. Umesikia tu ukiambiwa, lakini unakuwa unajiuliza ndani yako. Nimekuja kukuambia saa ni yako na saa ndio hii. Mungu anasubiri watu watakaothubutu. Daudi alipothubutu, Bwana alienda pamoja naye. Na mimi nimekuja kuambia watu, utakapothubutu, Mungu akaende pamoja nawe. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Mwambie Mungu, Mungu, hii kazi yangu, hii biashara yangu. Karamoshata raboseke rabaza. Mwambie tu Mungu, hii ni mikono yangu. Jehova uitumie mwaka huu. Tom, hii ni mitumie ili likakupe utukufu. Mwambie tu Bwana, unasikia mawazo ya biashara, unasikia mawazo ya kazi, unasikia mawazo ya kuingia katika ndoa, unasikia mawazo ya kuoa mwanamke na kuolewa na mwanamume, unasikia mawazo ya kuingia katika huduma. Mwambie Bwana, haya ni mawazo yangu.
Hii ni mikono yangu, Jehova itumie ili ikakupe utukufu.
Ha! Hey!
Haya ni mawazo yangu, Jehova yatumie ili yakakupe utukufu. Sema, hii ni mikono yangu,
Hii ni mikono yangu, Jehova itumie
Jehova, ili
ikakupe utukufu.
Mwambie tena, hii ni mikono yangu,
Hii ni mikono yangu, Jehova itumie
Jehova, ili
ikakupe utukufu.
Bwana Oh, na haya ni mawazo ya
Haya ni mawazo yangu,
Jehova,
Jehova yatumie
ili akakupe
ili akakupe utukufu.
Mwambie tena, haya ni mawazo yangu,
Haya ni mawazo yangu,
Jehova,
Jehova yatumie
ili akakupe
ili akakupe
utukufu. Sema tena, huu ndio moyo wangu,
Huu ndio moyo
Jehova utumie
Jehova utumie
ili nikakupe
ili nikakupe utukufu.
Una mawazo gani mwaka huu? Unasikia nini Mungu akikusemesha ndani yako mwaka huu? Ni wapi, umbali gani Bwana anakutazamisha? Kuna watu mnaota ndoto za mahali ambapo mnaona Mungu akitaka mwende mwaka huu, lakini ndani yako kuna sauti inakusemesha Ya kwamba hutafika mahali hapa. Ndani yako kuna sauti inasema ndani yako, how you will not make it. Nimekuja kukwambia leo, you will make it. Utafanya, inatokea, inakuwa, haijalishi ni kubwa kiasi gani. When you trust God, ukifanya na kumwamini Bwana, anasema kwa msaada wa Bwana tunatenda mambo makuu. Mwaka huu natenda mambo makuu. Mwambie Mungu wako, mwambie Mungu wako. Ulikata tamaa wapi? Ulijihisi kushindwa wapi? Ulijihisi kutokwenda mbele wapi? Mwambie Bwana, leo nimesikia neno la kunianzisha tena. Hili wazo la biashara naenda, hili wazo la kazi naenda, huu mradi naenda kuufanya, naenda kuuanza Bwana, kidogo kidogo na uanza Bwana. Kama Daudi, sizimii moyo leo, sizimii moyo, sizimii moyo, sizimii moyo, sikati tamaa leo. I don't give up. I don't give up, Lord. Sikati tamaa. Sikati tamaa. I refuse to quit. Nakataa kukata tamaa. Nakataa kuchoka. Nakataa kuzimia. Nakataa kuishia njiani. Biashara yangu haiishii njiani. Ndoa yangu haiishii njiani. Kazi yangu haiishii njiani. Masomo yangu simalizii njiani. Oh, nakataa leo. Naenda, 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 naenda. Oh! Haya ni mawazo yangu. Hii ni mikono yangu. Mungu, wazo hili limetoka kwako. Jambo hili limetoka kwa Bwana. Na hakika lazima liwe.
Hii ni mikono yangu.
Hakika lazima litokee.
Yeketerebosataya.
Koriandarabosikaraba.
Ripakatalabaseketerebosa.
Mekerebosaka.
Hii ni mikono yangu Bwana.
Mwambie Mungu hilo wazo la biashara, hayo matunda unayosikia, matunda, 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 matunda ndani yako, hayo unayasikia,
Hii ni mikono yangu Bwana. Haya ni mawazo yangu. Ripasakatalabaseketerebozaya. Ripakatalabaseterebozaya.
hilo jina la huyo mwanamume wa kuoa, jina la huyo mwanamke unaloliona, unalolisikia, chukua hatua, thubutu,
Ripakatalabaseterebozaya. Ipekeseketerebosa. Ripasatalabayate. Emakata. Omasatayabaya.
thubutu, fanya uthubutu mwaka huu, fanya uthubutu, fanya uthubutu, fanya uthubutu, fanya uthubutu, fanya uthubutu, fanya uthubutu.
Ripekeseketerebosaya. Imakantalabayada. Baba, ninaomba uthubutu wako. Baba, ninaomba uthubutu. Baba, ninaomba uthubutu. Baba, ninaomba uthubutu. Baba, ninaomba uthubutu. Baba, ninaomba uthubutu.
Dare to the Lord, dare to the Lord, dare to the Lord.
Ekatalabaya. Ripakasataya. Ripakatayamata. Repekeseketelebozaya. Rimakantalabaseteleboza.
Kwa jina la Yesu.
Nijaze uthubutu e Bwana. Amen. Sasa
Sema Bwana Yesu, ili wazo ninalolisikia ndani yangu mwaka huu lazima litokee.
Bwana Yesu, ili wazo ninalolisikia ndani yangu mwaka huu lazima litokee.
Hii hali ninayoiona katika mazingira yangu, mazingira ya kibiashara, mwaka huu lazima igeuke.
Hii hali ninayoiona katika mazingira yangu, mazingira ya kibiashara, mwaka huu lazima inyoke.
Bwana, nainuka, sinyamazi tena, sikai chini tena, nainuka Bwana, nainuka kwa jina la Yesu.
Bwana inuka, si nyamazi tena, sikai chini tena, nainuka Bwana, nainuka kwa jina la Yesu.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Mpe Yesu makofi.
Yes, Jesus.
Nenda ukafanye.
Amen.
Nasema nenda ukafanye.
Amen.
Kanunue hilo tenga la nyanya, anza kuuza.
Amen.
Kainue hilo robota la nguo, anza kuuza.
Amen.
Kanunue hizo sufuria mbili, anza kuzungusha.
Amen.
Mwamini Bwana na itakuwa.
Amen. Amen.
Kwa msaada wa Mungu tunatenda mambo makuu.
Amen.
Ukatende makuu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Makofi kwa huyu Yesu.
Yes,